Hello folks, mambo vipi? Of course leo story yetu inatoka moja kwa moja Ohio, ambapo hapa tunakwenda kuiona hii familia ya bwana mmoja anaitwa Marty Trainer na mke wake kipenzi ambaye aliitwa Marie Trainer. Ilikuwa mwaka 2019 ambapo bwana Matt pamoja na mke wake walikuwa wanatoka vacation, so wanarudi nyumbani. Lakini kama unavyojua kwamba vacation ina mtiririko wa mambo mbalimbali, ni kulingana na aina gani ya vacation ambao watu wanakuwa wamekwenda. Lakini kwa bwana Matt pamoja na mkewe walikwenda vacation ambayo inahusisha masuala ya hiking. Lakini mbali na hiking, lakini inahusisha activities. Nikisema activities ni yale mambo ambayo inahusisha shughuli mbalimbali za kifizikia au kimaumbile. Sasa bwana Matt pamoja na mkewe wanarudi nyumbani ikiwa ni jioni na tayari wametoka vacation na kwa furaha kubwa na wakiwa na amani yote na amani iliyokuwa tele kabisa, wanapokelewa na mbwa wao. Mbwa wao kipenzi ambaye siku zote amekuwa kama mfariji wao. Kwani pale nyumbani, mbali na kuwa na watoto wakubwa ambao tayari sasa hivi wakiwa na maisha yao na tena wameolewa na wengine wameoa, sasa faraja yao kubwa ni mbwa wao waliokuwa naye pale nyumbani. Kwamba unapokuwa kwenye vacation inategemea ni aina gani ya vacation ambayo unakuwa umekwenda. Huyu mke wa bwana Matt kidogo alipata michubuko kwenye mkono, yani michubuko mdogo tu, ile michubuko ambayo hauwezi ukaweka attention kubwa kwamba kuna mchubuko wowote mkubwa katika mkono wako. Sasa ule mchubuko ulikuwa ni bruises ya kawaida tu, yani mchubuko tu mdogo ambao hauna hata bleeding, yani hauna kutoa damu, ni mchubuko mdogo tu, yani ile michubuko tu ya kawaida ambayo ni ya kujichubua. Basi anafika nyumbani, ndani wanaingia ndani, mbwa wake anamfurahia kabisa, na sasa anakaa katika couch na akiwa anafurahia na anawasha TV na kuendelea kuangalia TV. Basi mbwa wake anamkisi, anambusu na kumfurahia na kumrukia rukia. Na sasa mbwa anauona ule mchubuko. Mbwa kwa amani zote anaamua kuulamba ule mchubuko kama kuonyesha saini ya upendo kwa huyu mke wa bwana Matt. Sasa hii mara nyingi mbwa mara nyingi wana tabia kwa wapendwa wao, wanapowaona wana majeraha huwa wanajaribu kuweka mate au kulambalamba kile kidonda. Sio tu ni kwamba wanatafuta ile damu inayotoka katika kidonda, isipokuwa pia kuonyesha ni kiasi gani wameguswa na yule bwana wake au yule master wake kwamba ameumia. Lakini kwa bahati mbaya, baada ya siku 4 tokea lile tukio la yule mbwa kumfurahia yule mwanamama, yule mama anaanza kujisikia vibaya na sasa anashindwa hata kunyanyuka kitandani, ikiwa imeambatana na homa kali sana pale nyumbani kwake. Bwana Matt anaamua kumbeba mkewe ambaye ni Bi Marie Trainer na kuamua kumpeleka sasa hospitali. Hapa anampeleka Cleveland Clinic kwa ajili sasa kuangalia shida ni nini, mbona mke wangu alikuwa mzima tu siku 4 zilizopita na tumetoka vacation pamoja, na sasa ni vipi inakuwa kwamba mke wangu hajiwezi tena. Wanafika hospitali ikiwa ni muda tu, wamefika hospitali na baada ya masaa kama 8 mke wake akapoteza fahamu. Sasa baada ya mke wake kupoteza fahamu na madaktari wakijitahidi kwa hali na mali kuhakikisha kwamba kujua tatizo ni nini ambalo limepelekea huyu mwanamama amepoteza fahamu, lakini pia ni kitu gani kimesababisha homa yake imekwenda juu sana. Basi ikabidi wafanye vipimo ili kuweza kugundua tatizo ni nini. Kipindi wanaendelea na vipimo, cha kushangaza ni kwamba mikono na miguu ya huyu mwanamama vikaanza kubadilika na kuanza kuwa vyeusi. Yaani huyu mama ni mama wa kizungu, lakini mikono yake ikawa meusi kama mkaa. Yaani ikapita, yani ule weusi ukapita hata ule weusi tulionao sisi brown, yani watu wa Afrika. Sasa mikono yake imekuwa meusi sana na results zinatoka maabara zinakuja na majibu ambayo yalishtua sana. Majibu haya yakionyesha kwamba yule mama amepata infection kubwa sana ya wadudu patikana kwa mbwa na paka. Capnocytophaga canimorsus. Huu ni ugonjwa hatari ambavyo huyu mdudu akiingia kwenye mwili wa binadamu anazishtua sana seli za kupambana na maradhi, au tunasema kinga ya mwili wa binadamu huwa inashtuka na kujikuta ina react vibaya na kupelekea damu kuganda.
Sasa damu inapokuwa inaganda inasababisha kwamba damu inapokuwa inatoka kwenye moyo inapelekwa na mishipa mikubwa ya damu kwa ajili ya kusupply katika organs mbalimbali na kusababisha damu haifiki vizuri katika nyama za mwili, especially katika nyama za mikono na miguu. Kwa hiyo kitendo hiki, kwa kuwa damu haifiki katika tishu au damu haifiki katika nyama za mikono na miguu, hupelekea zile nyama kufa au tunaita tishu. Sasa zinapokuwa zinakufa ndio zinatengeneza huo weusi ambao kitaalamu wanaita necrosis. Sasa hii shida ikapelekea huyu mwanamama kuruhusu sasa madaktari wafanye kila jitihada kumwokoa, kwani kama watashindwa kuokoa hili tatizo, basi huyu mwanamama basi atafariki. Sasa wanakubaliana, sasa huyu mwanamama anaamua kukubaliana na mume wake ni namna gani nzuri ya kufanya ili waweze yeye kupona katika hili tatizo. Na ukumbuke kwamba mbwa hawana makosa, wao mbwa hawajui kama wanaishi, sometimes wanaweza kuwa wana wao wadudu katika mate yao, au hao wadudu huwa wanaishi katika mate yao. Kwa hiyo mbwa hana makosa, isipokuwa ni kwamba wale wadudu walipata entry point kwenye mwili wa binadamu ambao kulikuwa kuna michubuko na kuruhusu wale wadudu kuingia kirahisi. Sasa Bwana Mate anaamua kukubaliana na mkewe ni vipi wafanye ili aweze kusaidikika, na njia ikiwa ni moja tu ili yeye aweze kupona ni kuondoa eneo lote ambalo tayari bado lina maambukizi ya wadudu wale wabaya. Kwa hiyo nini maana ya kuondoa eneo lote? Inamaanisha ni kwamba anapaswa kukatwa miguu na mikono. La sivyo basi huyu mwanamama mwili wake mzima ni rahisi sana kupata hiyo shida na mwisho wa siku akafariki. Basi makubaliano yanaadhimiwa pale na Bwana Mate anakubali kwamba mke wake sasa hakuna namna, ni vyema kumuondoa mikono na miguu ili mke wake aweze kupona. Sasa wanakaa chini na kuamua sasa kumuhusisha daktari in charge ambaye anahusika na masuala ya upasuaji especially wanyama na mifupa, ambaye tunamuita orthopedic surgeon. Huyu alikuwa ni Dr. Ajay Thet. Sasa Ajay Thet anakuja na mpango kwamba sasa inabidi waondoe miguu na mikono ya huyu mwanamama Marie Trainer. Sasa wanaamua kumfanyia upasuaji mkubwa na kuondoa viganja vyake vya mikono, miguu wanaikata na kuiondoa, na baadaye huyu mwanamama anaelekea kurecover. Na kipindi anaelekea kurecover sasa inabidi atafutiwe viganja bandia pamoja na miguu bandia ili iweze kumsaidia. Na ukumbuke ilikuwa ni mwaka 2019, kiasi kwamba ilipelekea ugumu sana. Na kipindi cha COVID-19 mwishoni wa mwaka 2019, kipindi COVID nao inatokea, ile pandemic ya coronavirus inavyotokea, ikasababisha haya mambo kudelay ya yeye kupata vifaa, miguu bandia pamoja na mikono bandia. Lakini hii haikuzuia kwa huyu mwanamama kukubali au kuwa na matumaini mapya katika maisha, kwa sababu kuna usemi usemao kwamba hujafa hujaumbika. Ikabidi asubiri mpaka pale alivyokuja kupata vifaa hivyo na kuanza kufundishwa kupitia physiotherapist na kumwelekeza vizuri ni namna gani anaweza akavitumia vile vifaa. Na kweli yule mama aliweza kurecover na akaweza kupona kabisa, na mpaka hii leo tunavyozungumza alipona, lakini ndivyo hivyo akawa amepoteza mikono na miguu. Kwa hiyo ujumbe wa leo katika stori yetu hii ni kwamba mnapokuwa mnaishi na wanyama nyumbani, sio mbwa wala paka peke yake, wanyama wowote, hata awe kuku awe nini, peti aina yoyote ile, au mnyama yoyote yule, au ambaye unamfuga kwa ajili ya kuja kumpika baadaye umle, awe unamfuga kwa ajili ya kupata nini chochote kile, isipokuwa tu kwamba ni mnyama. Kuna maradhi ambayo yanatokana na wanyama, hilo mlifahamu, ambayo hayo maradhi yanaweza kuwa very deadly endapo kama yatatoka kwa mnyama kuja kwa binadamu. Kwa hiyo kuwepo kuna limits katika mapenzi yako wewe na mnyama. Yawepo mapenzi ya wewe na mnyama, lakini hakikisha ni kwamba unajiprotect vizuri ili asije kukupata makubwa kama alivyokuja kumpata huyu mwanamama Marie Trainer. Kwa hiyo hiyo ndio story yetu ya leo, na kama ni mara yako ya kwanza unakutana na akaunti hii hapa kwa ajili ya kujifunza na kujua mengi kuhusiana na ulimwengu, basi unaweza ukashare, lakini pia ukaweza kufollow account for more. Asanteni sana.